So guys, Kanyari ametokea tena akiwa na mauchungu sana na makasiriko sana, na akaweza kupeana very strong warning kwa wale watu ambao wako na hii mazoea. So kama we ni mgeni, karibu sana, like the video and also subscribe. Don't forget to turn on the notification bell for more videos. So wacha tuingie straight straight kwa the video. So juzi tuliweza kuona Sky akijitokeza na akaweza pia kusend a warning kwa watu wenye wanambully kwa mtandao and all that. But kuna kitu moja hatukujua, that Kanyari ako nyuma yake. Yani Kanyari anapenda watoto wake. Yani Kanyari can die for his kids. Yani as long as Kanyari anatetea watoto wake, anaweza fanya chochote kile a make sure watoto wake wako safe. Yeah, so this is not the first time amejitokeza kutetea watoto wake. There was another time hapo nyuma vile Betty Bayo alipass. Sky alikuja, kuna video aliuploadingi pale akiexplain kifo ya mamake and all that, and watu wakamwambia that oh, anyang'anywe simu, hapaswi kupewa simu, mpaka hata this guy anaitangwa nani? Kuna this guy anaitangwa nani? Jina inasahaulika, but pia alikujanga akasema that kuja call out Kanyari na Tasha akamwambia that wachukue hiyo simu iko na mtoto wao cause haimfanyii vizuri, yani itamrudisha nyuma kimawazo cause atakuwa anaona zile vitu watu wanapost. But tukaona Kanyari amejitokeza na akaongelelea hiyo kitu, akasema that Sky ni mtoto mwenye amegrow akicreate content kutoka akiwa mtoto mdogo and itakuwa ngumu sana like kumnyang'anya simu wakati kama huu, and akasema that kama kukaa na ile simu kupost ndio itafanya afeel vizuri, wacha akae, yeye hataki kuhurt Sky. That is what Kanyari alisema. And pia watu wengi walisupport hivyo, wengine hawakuwa wana nini hiyo, but kitu mnapaswa mwelewe ni Sky alianza ku create content akiwa mtoto na itabidi mmezoea. Tuliona the other day vile alikuwa na advertise ile, yani this girl ana advertise biashara, yo yo guys, yeye anaingiza pesa, mko hapa mna complain. You are here complaining, yeye anaingiza pesa. Mshai hata sikia Tasha akiongelelea anything about that? Because of course anajua obvious. Kama mamake akiwa uhai alikuwa na create, why are people like na complain? Hakuna haja ya kucomplain, guys. And as long as the two fathers are on her side, are supporting her, sisi wenyewe hatuna sauti, sisi wenyewe tunyamaze. Na by the way, after Sky amerudi tena, wametoka kule UK, ni juzi tu amerudi kwa mtandao, 'cause remember after ameland hakuingia kwa online immediately. So vile alirudi and then akaanza ku create videos and all that, watu wakaanza kumwambia that ameheal haraka, anapaswa apumzike kwanza, heal and all that, guys. Yo, wadau, kila mtu anakuanga na healing nini yake, kila mtu will different. Kuna mwenye ata heal haraka, kuna mwenye atakaa miaka and all that. Huwezi jua ndani huyo msichana anafikirianga nini. So tuache siasa mingi, tuache mambo mingi na tufanye hivi, tu support ule mtoto. Haki ya Mungu ni kuhot bwana. Sijui kama you guys kwenye mko mna sweat hivyo. Anyways, tuendelee. So tuendelee kusupport Sky, mnaona kazi anapiga, mlisikia juzi akiadvertise pale, eh? So guys, kama wewe unaweza manage kulipa hizo ni matrip ama ni nini, twende tu support msichana wetu, twende tu support msichana wetu. Kama uko na mauncle na maybe ya huko huko Kenya na unataka pia wa travel waende wajienjoy, support our girl there, tumsupport, tumuinue. Yes, tukiona akiendelea ndio furaha yetu, by the way. Yeah. And watu hapa nje, watu wengi sana wanamwangalia. Hata sahii ukienda kwa comment section, kila mtu tu anamsifia Sky, anamsifia Sky. Watu wa kidogo tu wa negativity, of which hiyo inakuanga kawaida. Huwezi survive kwa hii life kama hakuna negativity. Yeah, and mi nafurahia sana vile tu Kanyari na Tash walikubaliana wakuja pamoja. Vile tu walikubaliana wakuja pamoja, Wakaanza kulea watoto wao wakiwa pamoja. Eh? Hiyo kitu imefurahisha watu wengi, hiyo kitu pia imeleta peace. And guys, let me tell you, ndio mjue that Tash loved Betty. Imagine hadi saa hii amekwama pale, na watu wengi walikuwa nadhani that huyu jamaa atakaa hapa hii mwaka ikiisha, next year atakuwa huku, ataenda juu biashara zake ziko huko US. Unaweza kuwa huku lakini bado biashara zako zina run. Ukikuwa na watu unawatrust, biashara zako zina run. Guys, you never know, maybe huyu jamaa ako na kwanza najuanga ile time mtu ameingia kwa shida ndio watu wanaongeanga vitu za uongo, zile mbaya mbaya na ni za uongo. Watu walikuwa wanasema huyu jamaa anataka ananyemelea vitu za Betty. Maybe hata yeye mwenyewe kule alikuwa, kwani hata wewe si kuna biashara zako unakuanga umefichilia, maybe watu wengi hawazijui. Watu wanajua ni wale watu wa karibu karibu. You never know. Maybe ako na mansion, manyumba kule, magari mingi mingi. Kwa mlisema alifanya kitu alifanya, akaibia Betty sijui how many millions, akanunua malori. Hey. We, mambo ni mingi kwa mtandao. Hata mimi kuna vitu zangu nafanyanga na watu wengi hawajui. Watu wengi hawajui. Like hawajui. Hata maybe kuna zile vitu alikuwa na, kuna zile biashara kila mtu anapaswa kuwa anajua, zingine unaficha ni zako. Maybe huyo ndio Tash. Alafu tena kitu ingine, mtu mwenye amenyamaza huwezi jua mambo yake. Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. So wenye hawapendangi kusikia maneno ya Tash, mutameza wembe na mkae chini muwatch watoto wakilelewa vizuri sana tena kwa upendo. So mlisikia the other day kwa video ingine hapo Sky alikuwa na shoot and then Tash na Dani wako hapo nyuma na anajaribu kuambia Dani asome na hiyo remote ameshazichukua cause ndio zinafanya like asisome. Imagine how the guy is caring. Vile anataka future hao watoto ikue better. Eh? So guys, Tash ni mtu mpoa sana na Kanyari pia ni mtu mpoa kwa sababu hajaachilia watoto wake and everyone is happy vile Kanyari hata mtoto wake akiatakiwa ako pale kumprotect, ako pale kumwambia Sky go, my girl go, watu wasiku pull down, watu wasiku pull back. Na hiyo ndio ile tu ni mtoto anatakanga kwa maisha yake. Mzazi mwenye anamwambia wachana na stories za watu, we focus, pitia hapa, usipite huku, and that is enough. So Kanyari and Tash, big up manzi, endeleeni kuraise watoto na upendo, unity, love and peace. So let me know what you think. Subscribe, like, share.